Al-madd al-wajib al-muttasil, al-madd al-wajib al-muttasil. Nitasoma mifano mwanzo. Wajia yawma idhin bijahannam ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. Ashahid kwa wale ambao wana zile ambazo zinakala, mtaona imeweka nyekundu hapo. Waweza kuona hiyo aya ndefu lakini ziko kadhaa hapo, ndio maana ikawa tajwa nzima. Tayib, at-ta'rif. Umeona hizo mada tulizozifuta? Ta'rif huwa an ya'ti harfu al-madd matbu'an bihamzatin ba'dahu, ni ije herufi ya madda. Herufi za madda ngapi? Herufi za madda ngapi? Mbona nikonyolea macho bwana? Ngapi herufi za madda ngapi? Mimi hapa nazungumza nini? Naam, herufi za madda mwambie ngapi? Tatu, wazitaji. Ya kwanza ya waw, na tatu ya waw na nini? Na si hamza. Mwambie baba. Alif, alif, waw na ya. Sawa, usisahau. Herufi za madda ngapi? Tatu. Wataja ya kwanza alif, ya pili ya. Mbona wapenda kwenda mwisho kisha katikati? Nenda vizuri, alif alafu waw alafu ya, usisahau. Umezielewa? Sasa ikija herufi yoyote katika hurufu al-maddi hizi kisha mbele yake kukaja hamza, mpaka hapa tuelewana? Mfano jaat, jim alif, sio ile alif ni harfu katika huruf al-mad, baada yake imekuja nini? Hamza, si ndio? Kwa hiyo itasomeka vipi? Jaat, si ndio? Hamza iko mbele. Asema hapa lakini mubasharatan fi kalimatin wahida, hiyo itakuja ile hamza moja kwa moja katika neno moja, kwa sababu jaa, mfano jaa ni neno moja, sia ni neno moja, sawa, suu ni neno moja. Katika hali kama hii yumaddu arba'a au khamsa harakat, lakini hapa ni wujuban, lazima uvute, sawa, lazima uvute. Kwa hiyo soma vipi ya kwanza? Wajia yawma idhin bijahannam walamma jaat rusuluna si'a bihim, umeona, suu amali ahwaahum, yote iko kwenye kalima moja. Umeelewa hapa? Al-madd al-jaiz al-munfasil. Al-madd al-jaiz al-munfasil maelezo yake yako sawa sawa na al-madd al-wajib al-muttasil, kasoro kitu kimoja, kuwa ile alif na hamza au waw na hamza au ya na hamza iko katika neno moja, hapa iko katika maneno mawili. Yani mwisho wa neno la kwanza ni harfu katika hurufu al-mad na mwanzo wa neno la pili ni hamza. Tumeelewana hapo? Al-maddu al-jaiz al-munfasil. Moja kwa moja nitakwenda kwenye taarifu kwa sababu nishawaeleza ni mfano wa hili. Huwa ma kana harfu al-madd fihi fi kalimatin wal hamzu awwala kalimatin ukhra taliha, iwe harfi ya mad iko katika mwisho wa kalima kisha yafuatwa na kalima inayofuata hamza ndio yaanza nayo. Mfano tubu ila Allah. Tuona hapa neno tubu mwisho kuna nini?
Wao, na wao ni katika huruf almad, mbele yake yaja nini? Hamza, na hamza iko katika neno moja na tubu, iko kwenye nini? Ila, sio neno la pili, tubu ila Allah. Hii hamza itwa aljaiz almunfasil, imeitwa munfasil kwa sababu ni maneno mawili haya. Sasa herufi ya maddi kwa neno hili na hamza iko kwenye neno la pili. Umeelewa? Itikia tu hivi, nikiuliza swali kisha ushindwe kujibu. Nitauliza huko nyuma, nitawauliza nikimaliza hapa insha Allah. Hukmuhu القصر إلى حركتين والتوسط إلى 4 أو 5 حركات. Kwa hiyo waweza kuvuta haraka mbili au waweza kwenda kwenye haraka nne mpaka tano, itategemea. Lakini kuna tambihi hapa. Yambaghi an naltazima wajhan wahidan fil madd almunfasil. Ukianza kuvuta haraka mbili, wajhi hii lazima uendelee nayo, iwe ni haraka mbili. Na watu wengi katika musabakati za Quran zinazofanywa, nakumbuka tukiwa judges katika hizi musabakati za Quran, wengi washangaa, mimi sikukosea kitu lakini mbona nashindwa? Umeona, mara nyingi sana wafeli katika hili jambo. Wamkuta huku jaiz munfasil ameivuta, kule mbele akaenda iweikata, kule mbele iwevuta. Kila unapofanya makosa yao moja mbili, makosa tu waandikiwa. Mara nyingi yatokea kama hivyo. Kwa hivyo chunga wakati wasoma hivi, hasa wale ambao wataka kufanya itqan katika kusoma Quran. Yani mtu ambaye wataka kwenda kwenye, kwa sababu sasa hivi hata mimi naweza kuambia wanafunzi mnaosomesha Quran, angalieni wale mnaowasomesha. Wakati mwingine ule unayemsomesha ataka kujua hiyo fatha iko wapi, kasra iko wapi, na dhamma iko wapi, hazioni. Unamwambia hapo ni bismillah, wakamua yeye mwenyewe hajui hizo haraka ziko wapi, wewe wamkamulia, hatakuelewa wazungumza nini. Waqala, waanza sasa sasa hiyo kushangaa, yalla yalla, ampata fatha na kasra, alhamdulillah ala kulli hal, akimaliza sema alhamdulillah ala salama. Mtu kama huyo usimkazie kwenye ahkamu tajwid, mwanzo msomeshe ajue kusoma kwa kuweka zile haraka mahala pake, kwa sababu utapata tabu, utapata tabu. Nakwambia ukisomesha hivyo utasomesha huyo mtu mmoja, akimaliza nusu saa kwenda nayo. Nitawapeni mfano. Asoma suratu Tauba, yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mfano hii aya, kwa yule anayejua kusoma kwa ahkamu tajwid atakusomea vizuri. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mfano kama huyo mjua, huyo soma na ahkam, si ndio? Hebu soma tena, yahlifuna billahi, yahlifuna, mwambie sasa ile itqani daraja yake ipande juu, sio katika kusoma Quran, huyo atakuelewa. Lakini usimfuate mtu yahlifuna kwambia yuhlafuna, mwambia yahlifuna, waanza hivi, hata kuelewa wasema nini. Taratibu mwanzo mwambie hapo mwanzo, angalia kuna fatha, oh hapa kuna fatha, yeye aliona dhamma. Alhasil ni mlango mwingine. Kinachokusudia ni kuwa ambaye wataka kusoma kwa itqan ni kuwa anapoivuta jaiz munfasil haraka mbili abakie katika haraka mbili kisomo chake chote, akivuta nne au tano abakie hivyo. فإذا اخترنا قصر المد لحركتين فينبغي أن تكون القراءة مستمرة على القصر. Kwa ukiwa umeamua kukata haraka mbili basi ni ubakie hivyo hivyo, qiraa yako yote haraka mbili. وإذا اخترنا أن نقرأ بتوسط المنفصل فينبغي أن تسير القراءة على التوسط وهكذا. Ukiamua kuvuta haraka nne au tano basi ni ibakie hivyo hivyo haraka nne au tano katika qiraa yako yote. Amthila: tubu ila Allah, au sema tubu ila Allah, haraka mbili.
La ikraha fi ddin, ama la ikraha fi ddin, yote sawa. Billadhi unzila, billadhi unzila, yote sawa. المد العارض للسكون، المد العارض للسكون. أمثلة: عند الوقف على كل من، unapokuwa wasimama katika moja, kila mojawapo wa hii mifano itakayotajwa hapa. Al-alamin, Ar-Rahim, Adh-dhalimun. التعريف هو أن يكون حرف المد هو الحرف القبل الأخير من الكلمة، ونقف على الحرف الأخير بالسكون العارض لعروض السكون عند الوقف. Sote twajua kuwa unapoisoma Quran wasimamia na nini? Na sukun. Wasema alhamdulillahi rabbil alamin, pamoja na kuwa ukiangalia kwenye msahafu alalamin mwisho na nini? Ina fatha, lakini ukiwa wasimama wasimama na sukun. Sasa ile sukun imejitokeza, ilikuwa haiko pale, imejitokeza kwa sababu wewe kufanya nini? Kusimama. Umeelewa sio? Ndio maana ikaitwa al-maddu al-arid lisukun, yani sukun imejitokeza pale. Kwa kuwa sukun imejitokeza na kabla yake, kabla ile herufi ya mwisho ni harfu katika hurufu al-maddi, hapa kuna madda. Hiyo madda inaitwa nini? Al-maddu al-arid lisukun, na hukumu yake jaizun, ويمد harakatani au arba'u harakatin au sittu harakat. Wataka kuivuta haraka mbili ni sawa, nne ni sawa, sita ni sawa. Amma inda alwasli, ama ikiwa waunganisha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, angalia umepita na ngapi hapo? Asema yasqutu almadd alarid, katika hali kama hii itaanguka ile mad arid, sababu hakuna sukun takuwa. Wayumaddu alharfu harakatani kamaddin tabi'iyin, itavutwa kama mad tabi'i. Sawa. Tayib, amthila tumezisoma amthila, na hii kila mmoja akisoma Quran akisimama katika ruusul ayat ataiona katika Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hivyo. Lakini hapa hawasemi wanaovyuoni wa fani hii kuwa ukianza sita basi zote ziwe sita, utaleta kazi wewe. Waweza kuvuta zingine mbili, wakati mwingine nne, wakati mwingine sita, unavyoona. Sawa? Kwa hiyo utasoma kwa namna hiyo. Watini wazaitun wa turi sinin hadha albalad alamin. Ona ya mwisho utazima. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mkata sasa yote sawa. Naam. Maddu lin, hiyo nafikiri imeeleweka, al-arid lisukun. Naam. Maddu lin, angalia mifano hiyo: albayt, khawf, Quraish, as-sayf. Mmepitia katika qaida al-lin, mkawa msoma kitu hamza fatha wa sukun au hamza kasra wa hamza kasra ya sukun, vitu kama hiyo, sio? Au ai, afwan, hamza fatha ya sukun ai, hamza fatha wa sukun au, sio? Mmepitia, sio? Sasa ile au ai, ha, wau wai, hivyo mfano zile sizaitwa nini? Ha, alin, sio? Ndio limetokamana hapo ile jina maddul lin, kwa sababu asli ya lin haifanyi nini? Haivutwi, sio? Yakatwa. Sio masomo hivyo? Hamza fatha wa sukun unasema nini? Au ama au a wasema au, sio? Hamza fatha ya sukun ai, kisha wachanganya vipi? Au ai, kwa namna hiyo, sio? Sasa tuangalie haya maneno bait, kwa mfano bait. Bait utasoma vipi?
Ba fatha ya sukun bay, saivutu tuseme ta kasrati baiti mfano, si ndio? Sasa lakini hii baiti ikiwa tutasimama na sukun, ikiwa tutasimama na nini? Na sukun, mfano wake ni kama mfano wal maddu al-arid lisukun. Umeelewa sio nazungumza nini? At-ta'rif lughatan as-suhula, al-lin ni suhula, usahali, laini. واصطلاحا هو أن يأتي واو أو ياء ساكنين وقبلهما مفتوح، كما ilivyo katika lini hamza fatha wa sukun au hamza fatha ya sukun ay au ay, zote mbili zina nini? Fatha kabla. Hukmuhu yajuzu madduhu harakatayn au arba'an au sittan, kama vile katika nini? Al-'arid lis-sukun. وذلك في حالة الوقف على الحرف الذي يلي حرف اللين. Na hii ni katika hali ya waqf, unaposimama kwa ile herufi ambayo yaja baada ya harfu ya nini? Ya lin. Na hurufu lin ziko ngapi? Mbili, kama vile hurufu almad ni alif, waw na ya. Katika lin ni nini? Mbili. Ipi na ipi? Waw na ya. إذ إنه يشترط في مد اللين أن تكون الياء والواو ساكنتين، ni sharti واو na ya ziwe na sukun. والحرف الذي بعدهما مباشرة موقوفا عليه بالسكون، na hiyo ile herufi inayokuja baada yake mubasharatan ni wakati unaposimama. Fala madda fi nahwi qawli ta'ala maysura, maitan, laylan. Kwa nini hakuna madda hapa? Naam, kwa sababu usimami hapo, hakuna sukun mbele yake, sio mafahamu. Tukisema maisura, angalia mai kisha baada yake na nini, waweza kusema mais, lazima uchanganye, sio? Kwa hivyo hakuna madda hapo mpaka iwe karibu na huko mwisho huko, yani kabla herufi ya mwisho unaosimamia na sukun ndio kuna harfu ya nini? Ya lin. Mfano albayt, falyabudu rabb hadha albayt, falyabudu rabb hadha albayt, kata falyabudu rabb hadha albayt, zote hizi jaiz. Liilafi Quraish, lakini tukichanganya liilafi Quraish ilafihim, ona hapa kuna mad kwa sababu hausimami. Sema liilafi Quraish kiwa simami. الصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، sababu wasimame. Umeeleweka hapa? Hiyo ni maddu al-lin. Al-maddu al-lazim, na hii ndiyo madda ya mwisho ambayo tutamalizia kikao chetu. Al-maddu al-lazim. At-ta'rif هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكونا أصليا أو بعد حرف اللين في كلمة أو في حرف، والسكون الأصلي هو الثابت وصلا ووقفا. Kabla sijaeleza hii naomba nisome mifano ili tukisoma taarifu mtaelewa. Kwa mfano, فإذا جاءت الصاخة, Umeona vile tuvuta hapa, si ndio? Tuvuta hapa. طيب, hapa asema huwa an yati harfu almaddi, ni ije herufi ya maddi, wa ba'dahu harfun sakinun sukunan asliyan, na baada yake ije herufi ambayo ina sukuni ya asli. Sukuni ya asli maana yake sio ile inayokuja aridha, ile aridh si asli yake sukun, umeelewa? Sababu hapo juu tumezungumza hizo za aridh, zile ambazo wasimamia. Hii ni sukun ambayo asli yake ile herufi ina nini? Ina sukun. Kwa hiyo imekuja harfu ya madda, kisha baada yake imekuja nini? Sukun. Mtu aweza kuuliza fa idha jaat as-sakha, hiyo sukuni iko wapi hapa? Iko sukun, lakini kwa sababu imekuja herufi mbili kha kha kha, ya kwanza ina sukun na kha ya pili na nini? Ina haraka, zikakusanywa pamoja ikaikuwa shadda. Ile shadda ni herufi mbili pale, ndio maana yatiwa uzito.
Umeelewa sio nazungumza nini? Kwa hiyo iko pale ile sukun, sio kuwa hakuna. Huwa an yati harfu al-madd wa ba'dahu harfun sakinun sukunan asliyan au ba'da harfi al-lin fi kalimatin, au ikaja baada ya herufi katika hurufi al-lin. Hurufu al-lin tumesema nini? Ni wao ama ya, kama tutakavyoona hapa mbele. Au fi harfin, iwe katika kalima au katika nini? Herufi. Wasukunu al-asli huwa thabit waslan wa waqfan. Sukun ili iitwe asli ni ile sukun ambayo ukisimama iko, ukiendeleza iko, yani bimaana asli ya lile neno pale ni sukun. Wasummiya laziman liluzumi sababihi fi halati alwasl walwaqf, imeitwa lazim kwa sababu imelazimiana na sababu yake katika hali ya kuendelea kuisoma lile neno, kuliunganisha au kusimama. Au liluzumi maddihi inda kulli alqurra'i maddan mutasawiyan, au kwa sababu kwa qiraat zote, yani bimaana Hafsi, ukija katika qiraa Duri kwa mfano, ukasoma Shu'ba, ukasoma qiraat hizi Qalun na nyinginezo, Ibn Kathir, zote wamevuta hivi hivi, hakuna tofauti baina yao, wote wamevuta hivi hivi. Hukmuhu luzumu maddihi 6 harakatin li jami'i alqurra wa adamu jawaz alqasr wat-tawassut. Hapa lazima uvute, usije ukatukatia kisha ukaambiwa mimi qiraa nyingine hii. Ni zote ziko hivyo, hawakutofautiana katika hilo. Yanqasimu almaddu allazim ila qismaini kalimiyin wa harfiyin. Tumesema pale katika kalima au katika nini? Harf. Tutaeleza hapa kuwa madd lazim iko katika neno na pia iko katika nini? Herufi. Wa kullu minhuma yanqasimu ila mukhaffafin wa muthaqqalin, na zote mbili zimegawanyika vigawanyo viwili, kuna nyepesi na ile nzito. Fayakunu majmu'u aqsamihi arba'atan, kwa hivyo itakuwa vigawanyo vyake vyote ni ngapi? Ni nne. Wahia, ya kwanza almaddu lazimu almuthaqqalu alkalimi, almad lazim ambao ni nzito sasa katika neno moja. Wa huwa an yati ba'da harfi almadd harfun sakinun mudgham, nao ni ije baada ya herufi ya madda herufi ambayo ni sakin mudgham, imeingizwa ndani ya herufi nyingine. Ndio maana nikamwambia asakha, kuna kha sukun hapa ikaingizwa ndani ya ile kha nyingine ikawa nini? Ikawa shadda. Kwa hivyo hapa itavutwa haraka sita, as-sakha, kwa namna hiyo. Na pia katika suratu Al-An'am, atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Sasa tuangalie haya maneno mawili. Ukiangalia as-sakha utakuta kuna alif hapo. Alif ni katika huruf al-mad. Baada yake kuna nini? Kuna sukun, lakini imeingizwa ndani hapo ya kha nyingine ikawa mushaddada. Kwa hapa hukumu itakuwa nini? Ni mad al-lazim, utavuta haraka sita. Kadhalika ukiangalia katika atuhajuni utaona hayo maelezo. Ya pili, المد اللازم المخفف الكلمي. Ya pili ni mukhaffaf, bimaana hakuna nini shadda pale mbele, mukhaffaf. Mfano sema wa huwa an yati ba'da harfi al-madd harfun sakin, ije herufi ambayo ni sakin, haikuingizwa ndani ya nyingine, hakuna idgham. Na kwa lugha nyingine sema hakuna nini shadda. Nahu الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. الآن sawa. Kadhalika الآن وقد كنتم به تستعجلون. Hizi zote mbili katika sura gani? Azim. Hizi zote mbili katika sura gani? الآن وقد عصيت قبل، الآن وقد، نعم يونس بارك الله فيك. Wala thalitha lahuma fil Quran, ni hizi mbili tu, hakuna nyingine katika Quran, ni hizi tu mbili basi.
Hautakutana nyingine kabisa, ni hizi tu. Almaddu allazimu almuthaqqal alharfi, tumemalizana kalima sasa. Harfi huwa an yujada harfun fi fawatih ba'd as-suwar hija'uhu thalathatu ahruf, ipatikane herufi katika herufi zinazofunguza sura. Ukiandika ile herufi kwa tahaji, kwa herufi zake za asli. Kwa mfano, hebu angalia ni lam. Lam ina herufi ngapi? Herufi ya lam ngapi? Lam ina herufi ngapi? Ina herufi moja. Lam ina herufi ngapi? Mbili. Ipi na ipi? Naam, ngapi? Ina herufi tatu, lam, alif na mim, si ndio? Ndio maana yake hapa huwa asema an yujada harfun fi fawatih ba'd as-suwar hija'uhu thalathatu ahrufin. Kama lam, lam ukiandika jina lake lam, wacha ile herufi, ile jina lake utaandika lam, alif na mim, si ndio? Ndio lam hiyo. Kwani ile lam ikichora ile mim inatokea wapi? Lam inatokea wapi mim? Jina lake, sio? Umefahamu nazungumza nini? Tayib. Qala awsatuha harfu madd, katikati yake kuna herufi ya mad kama vile lam. Lam ni lam, alif na mim, katikati kuna nini? Alif ambayo ni herufi ya mad. Wathalithu mudghamun fil harfi alladhi ba'dahu, na ya tatu iwe itaingizwa katika nini? Herufi ya baada yake. Kivipi? Kwa mfano alif lam, sio si mim mwisho, kisha iunganishwe na mim nyingine. Umefahamu? Kwa hivyo zikakutana mim ngapi hapa? Mbili, moja ikaingizwa nyingine. Sasa hapa lam itabidi tufanye nini? Tuivute. Umeelewa? Ha. Nahu al-lam min alif lam mim, alif lam mim, namna hiyo. Wasin min tasim mim, sababu sin ni sin ya na nun. Sasa ile nun ikiingizwa ndani ya mim inabidi uvute hapa. Kwa hivyo inaitwa almaddu lazim almuthaqqalu alharfi. Sawa? Tayib. Almaddu lazim almukhaffaf alharfi, kuna nyingine ambayo ni mukhaffaf. هو أن يوجد حرف في فواتح بعض السور هجاؤه على ثلاثة أحرف، كما في ليلة nyingine, kama tulivyoeleza ile mwanzo. أوسطها حرف مد، كما في ليلة mwanzo, لام katikati yake kuna nini? Harfu ya mad. ولكن الحرف الثالث ساكن، lakini herufi ya tatu ina sukun. Nahu qaf, angalia qaf, qaf alif kisha nini? Fa ina sukun. Zile herufi moja moja zile mwaziona katika Quran zinazofunguza sura, wasoma qaf wal Qur'anil majid. Hata ukiunganisha sema qaf wal Qur'anil majid, kwa sababu ile sukuni iko pale, haiondoki, yalazimiana na pale mwisho. Tumeelewana? Naam. Mfano mwingine nini? Akatupa mfano mwingine sad, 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 alif na dali na sukun. Tuko vizuri hapo? Tayib. Kwa hiyo tutasoma vipi? Sad. Mpo? Hapa nafikiri nitakuwa mmemaliza, nikitarajia kuwa mmenielewa, lakini kwa sababu wakati mashallah bado huko kidogo, tuweza kuingia katika maudhui inayofuata. Hata kama tukujaliwa kuimaliza, tutajaribu kusoma ile misingi itakayojaliwa kuisoma.